It's difficult to win in trophies.
What message do you have for the fans of Singida Black Stars?
It's good to remind this. The message is to be positive. This tournament we can offer to them. I think they are more than happy to get this we play, and I'm very happy for them, and hopefully they come a number when we play there.
Have you prepared already for the CAF Confederation Cup?
Yeah, for a long time I'm ready. And for a long time, not now, but as I say today, step by step. Now, today we celebrate, tomorrow we starting to prepare very, very well the CAF Confederation.
Toto Kautaka.
Tutu Kautaka, Tutu Kautaka. Jaiba is a talisman for me. Eh? Give always good luck, and I hope I can meet him. But people is singing Tutu Kautaka a lot. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, coach.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa.
Yeah.
Siri ya mafanikio ni ubora ambao tuko nao. Licha ya muda mfupi ambao timu yetu imeanza sasa hivi kuwa pamoja, kwa maana benchi la ufundi ni jipya, kocha Miguel Gamondi ameungana na timu hata siku 30, hata siku hajamaliza hata miezi miwili kwa ufupi.
Yes.
Ana siku 36 tu tangu ajiunge na timu yetu, amekutana na timu mpya, lakini pia wachezaji ambao tumewasajili bado ni wapya, bado ni muda wa kutosha hawajaupata kuandaa timu, lakini tumechukua ubingwa wa CECAFA.
Yeah.
Na sio ubingwa tu kwamba wa kubahatisha. Katika kundi gumu la mashindano haya ni kundi ambalo tulikuwa sisi tunacheza, kuna Polisi, kuna Ethiopian Coffee, kuna hawa nani hawa.
Ndio. Ndio.
Tumekuja kukutana na Al Hilal.
Yes.
Sio rahisi, sio rahisi kwa sababu ni timu ambazo kama Al Hilal ni timu ambayo imezoea kuchukua kushiriki makombe makubwa, imechukua ubingwa mara nyingi kule kwao, lakini ni timu ambayo inashiriki klabu bingwa kila mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo tumeshinda dhidi ya mpinzani bora na wote mmeona mechi ilivyokuwa.
Ilikuwa ngumu kweli kweli.
Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Lakini wapongeze sana wachezaji wetu, walijua thamani ya logo ya Singida Black Stars ambayo walivaa, walijua thamani ya historia hii ambayo wanaiandika kwa mara ya kwanza na wameingia kwenye vitabu vya kumbukumbu vya wana Singida.
Ndio. Ilikuwa ni medali, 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 mwisho wa siku sasa hivi kombe.
Dalili ya mvua mawingu, yale yalikuwa mawingu. Mvua yenyewe ni hii hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu ndugu zangu, tuna furaha sana. Haijawahi kutokea kombe lolote likavuka nje ya Morogoro.
Yeah.
Makombe yalikuwa yamezoeleka ni Dar es Salaam, yanaishia pale Morogoro kwa Mtibwa.
Yeah.
Mtibwa na tena Mtibwa wenyewe zamani.
Mara limeenda nje ya nchi kabisa.
Lakini kwa mara ya kwanza sasa hivi kombe limevuka nje ya Morogoro. Kwa maana yake limekuja kanda ya kati, tunajivunia. Tumeiwakilisha kanda ya kati vizuri. Lakini yote kwa yote tunastahili. Ukiangalia namna ambavyo tumeshiriki mashindano haya, licha ya ugumu hapa na pale, lakini tumestahili kwa sababu tuna timu bora na imecheza kwa kiwango cha hali ya juu.
Tuambie logistics za usafiri sasa kuelekea Kigali kwa ajili ya Rayon Sports. Maana ila CECAFA limekwisha.
Swala la kiandamizi hilo.
Semaje au mjibu?
Tuendelee.
Nijibu kwanza useme bwana.
Sawa bana, tuna kinachoendelea baada ya hapa, baada ya hizi bwana huyu president mtu wa maana kabisa. Huyu mtu wa maana sana.
Umeona? Sana, mtu bora kweli kweli.
Fanya kazi kubwa sana.
Na ndo kiongozi kwenye ukanda huu
Yeah, na sasa hivi ni mjumbe.
Mjumbe kabisa kabisa.
Alikuwa
Safi sana. Logistics, mipango iliyoko sasa hivi mbele yetu ni kusafiri.
yeah.
Timu itasafiri wiki hii hapa kuelekea nchini Rwanda kule Kigali kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rayon Sports. Mchezo mwingine mgumu. Rayon najua walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu sana mashindano haya kwa sababu wanafahamu timu kutoka Tanzania ni timu bora yoyote ambayo anashiriki mashindano hayo. Kwa hiyo najua inaenda kuwa mechi nyingine ngumu, lakini kwa hii vibe ambayo tumelipata, kwa maana ya hii confidence ya ubingwa, lakini pia dua za Watanzania.
Yeah. Yeah.
Watanzania leo wametisha sana.
Wametisha?
Wametisha sana. Dua za Watanzania, tunaenda Rwanda tukiwa tunajiamini na tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri.
Masanza, tuseme Chama amezaliwa upya ndani ya Singida Black Stars.
Chama ni yule yule ndugu yangu.
Wanaomuita mzee.
Kuna watu walikuwa wanafikiri Singida Black Stars tumebugi.
Tumechukua darasa.
Tumechukua maji ya jioni. Chama huyu hata ukimpeleka under 20 anacheza.
Acha bwana.
Amejitetea mwenyewe uwanjani, ameonyesha ubora wake, amecheza mechi ngumu na amekuwa kinara. Ujue sio tu kucheza. Amecheza mechi ngumu na amekuwa kinara. Ndio kinara wa mashindano haya, lakini pia ameivusha timu yetu kwa kiasi kikubwa kwa uzoefu wake. Tumeona namna ambavyo alikuwa na utulivu, amepata goli zuri la kwanza, goli la pili. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo mazuri kwenye mechi ngumu na muhimu kama hizi. Na ndicho ambacho kilifanya Singida Black Stars tukamsajili. Kwa hiyo nipongeze sana kamati yetu ya usajili, benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla kwa kuona mali kuileta hapa Singida Black. Wana Singida wana raha nyie.
Acha.
Jina la bingwa wa CECAFA linaanza kutumika lini? Wa Afrika Mashariki.
Tayari limeshaanza, unataka ianze kutumia lini? Wewe vipi? Mbona unataka kutuchelewesha?
Kwa sasa hivi unaenda kama semaji la makombe.
Semaji handsome la makombe.
Lakini Masanza, kwa namna ambavyo umetazama hii michuano, kuna picha yoyote umepata katika kuanza msimu mpya?
Unaenda kuwa msimu wa vita. Watu wanaona Singida imechukua kombe, wanaona hii timu iko serious, wanaona timu inacheza vizuri, sio tu kuchukua kombe kibahati bahati. Tumecheza vizuri, tumeonyesha character. Kwa hiyo inaenda pia kuwa ngumu kwa upande wetu kwa sababu timu zitatukamia. Yaani sasa hivi kila timu ikicheza na Singida itaona kama inacheza na Simba, itaona kama inacheza na Yanga. Azam maji kubwa maji kujaa.
Azam.
Okay, na Azam tuiweke basi.
Ndio, sawa.
Azamu Ibenge.
Na Ibenge. Kwa hiyo tumeshajichongea. Lakini sisi sio waoga, tuna wachezaji ambao wana experience kubwa. Gamondi mnamjua Gamondi. Gamondi anapenda vita, anapenda kushindana. Kwa hiyo tunajua ni salamu ambazo zimewafikia wapinzani wetu, wanaenda kutupa ushindani mkubwa, lakini ushindani huu ndio unaenda kutuimarisha kufanya vizuri zaidi msimu huu.
Shukrani pia.
Asante sana.
Mli expect kutokea hili jambo semaji?
No, niwe mkweli. Wakati tunashiriki mashindano ya CECAFA msimu huu, target namba 1 ya kocha ilikuwa ni kuyatumia kwa ajili ya kuendelea kukiandaa kikosi, kwa sababu ni tupo kwenye pre-season bado. Na bado ndugu zangu, tunaweza tukafurahi tu, lakini bado kiufundi hata kocha anazungumza mara kwa mara, timu bado haijakaa vizuri. Kwa kuna kazi kubwa inaendelea kufanyika katika hizi wiki ya mwisho hii, lakini tunaenda kwenye mashindano tukiwa tunaendelea kupata ubora wetu. So bado Singida bado haijafika kwenye kiwango kile ambacho kocha mwenyewe anakitaka.
Ni kama mmekasirika hivi Singida semaji.
Bado hatujafika pale tunapopataka, bado tunaenda
Hivi bado hivi?
Mbali na kuondokewa na wachezaji kama kina Jonathan Sowah, lakini ukitazama timu namna ambavyo inacheza ni kama
taratibu.
Ni kama hamjapunguza watu.
hakuna chochote kilichotokea.
Nilisema na watu wakafikiri nafanya masiara. Ukiona Singida Black Stars inaruhusu mchezaji kuondoka, ilitangulia tathmini ya kiufundi kwamba huyu akitoka, anatoka hapa Arthur Bada, anakuja Diomande Idris, anakuja Clatous Chota Chama. Hizo hesabu ni za bahati mbaya.
Hapana.
Anatoka Jonathan Sowah, anakuja Horso Masanza Mwaku. Hizo ni hesabu za bahati mbaya? Sio za
Sababu za
Mchezaji
bahati.
chuo hizo.
na jina la semaji. Hawezi kuwa mnyonge.
Anatoka winga Sejipo Kuu ambaye tumempeleka kwa mkopo Mtibwa Sugar, anakuja Lamin Jaju. We mchezaji aitwe Lamin, uogopi. Kwa ni mahesabu ambayo tuliyapiga mapema na sisi tuliiona Singida hii kabla watu wengine hawajaiona. Na hapa bado Singida ya msimu uliopita ilikuwa bora, lakini ya msimu hii inakuwa bora zaidi kwa sababu tulishapiga hesabu zetu vizuri na tukaimarisha benchi letu la ufundi. Kwa sasa hivi ni kupepea namna hii. Leo sijui kama nitalala.
Tala. Utaratibu ukoje?
Utaratibu ni bata ndugu zangu wana Dar es Salaam. Nisiwadanganye. Sasa hivi tunatoka hapa tunaenda Superdome Masaki kwa ajili ya kwenda kusherehekea tuzo ambazo zimeandaliwa na hafla ambao wameandaa CECAFA kutupongeza. Kwa hiyo wanahabari, nadhani mtakuwa mmepewa mwaliko, si mmepewa mwaliko?
Tunakaribishwa. Hapana. Wewe umepewa?
Hamwezi basi
Taarifa zipo.
Wana taarifa, mimi sijapewa semaji. Bora uzungumze kwenye kamera.
karibu basi mimi nakualika tena nyewe wadhamini wetu. Tunawakaribisha sana muweze kufika Superdome jioni ya leo, tena tukafurahia ushindi ambao tumeupata.
Basi tumefika.
Asante sana.
Asante.